Niko kwenye mahusiano na mume wa mtu, ananipenda na mimi nampenda, nimejaribu kuachana naye lakini kashaniambia kuliko kuachana na mimi ni bora kufa. Sina shida katika mahusiano kwani kila kitu ananihudumia, nafanya kazi lakini situmii hela yangu kwa chochote, kuanzia kulipa kodi na chakula hapa nyumbani ni yeye. Mwaka jana aliniambia kuwa anataka kujenga na mimi, aliniambia anataka kumwacha mke wake lakini hawezi kumnyang'anya nyumba kwani wana watoto, akaniambia kuna kiwanja chake anataka tujenge ili tuhamie. Kweli alinipeleka, akanitambulisha mpaka kwa mafundi kama mke wake, kwa kuwa yeye alishachukua mkopo kazini alinishawishi mimi kuchukua mkopo. Nilichukua mkopo na kuanza ujenzi, sasa hivi tunamalizia kwani naye alichangia kidogo. Shida inakuja hivi, wamekuja watu wa ardhi kupima na kutoa hati. Katika kufuatilia nikagundua kuwa kile kiwanja kina jina la mtoto wake wa kwanza ambaye amezaa na huyo mwanamke mwingine. Namuuliza, ananiambia kwa kuwa sisi hatujazaa hawezi kuniandika jina, hivyo nibebe mimba ili nikijifungua amwandike mtoto wangu. Nimemwambia tubadilishe majina ili angalau kiwe na majina yetu wote, kakasirika. Ananiambia mimi ni mbinafsi na kama siwezi kuwathamini wanaye akiwa hai, akifa nitawasumbua. Hii ni wiki ya pili sasa hapokei simu zangu, kaninunia. Kule site hataki niende tena, kawaambia mafundi kuwa wasishirikiane na mimi. Naombeni ushauri, sijui nifanye nini, nampenda sana na sijui cha kufanya, natamani kumzalia labda atanisamehe lakini naogopa. Nishauri nifanye nini ili kumrudisha mume wangu?